Au jambo lolote ambalo limejificha kulieleza ni gumu. Ni mfano wa mwanadamu. Waislamu yataka tuelewe, mwanadamu kwenye kiwiliwili chake kiungo muhimu ni moyo. Lakini huu moyo unapata maradhi sampuli mbili. Kuna maradhi ya nyoyo au ya moyo hisi, na kuna maradhi maanawi. Maradhi hisi ni kuwa moyo una maradhi, na madaktari ni hawa madaktari wanaotibu viwiliwili vya wanadamu. Kwa hiyo wanaweza wakajua, japo kuwa kuna ugumu, lakini wakipiga picha scan itaonyesha ule moyo una maradhi ya kisampuli gani. Je, ni tundu iko kwenye moyo inaomletea huyu mwanadamu dhiki kupumua, au nerves hazikushikana, au damu inatembea spidi zaidi, au kuna mishipa haitembezi damu kwenye moyo. Lakini wakati huo huo moyo huu una maradhi maanawi, na haya ni mengi sana na hayachunguziki. Hamna scan ya kwenda kupigwa mtu alafu itoe maelezo kwamba huu moyo una ria, huu moyo una hasad, huu moyo una ghil. Hakuna. Na ikiwa hawawezi kugundua hayo, ina maana hakuna chemist yoyote utakwenda kununua dawa ya hasad wala dawa ya kibri wala dawa ya ria. Kwa hivyo itabaki vile vile imejificha kivyake. Ili tu tuelewe hii taarifu kwanza, ni tujue ya kwamba huwezi ukamfanyia mtu dawa mubashir kumwambia wewe wafanya ria, kama vile unavyomwambia mwenzako wewe wavuta sigara. Wewe wavuta sigara ni jambo alifanya mbele yako na iwakuona na wamkataza mubashir. Lakini tunapozungumzia dhambi hii iliyojificha ya ria, twazungumza umuman, kwa jumla, kuambia Waislamu tujiepusheni na ria. Lakini huwezi kumwendea Muislamu mubashir ukamwambia acha ria wewe, sababu wewe una ria. Kwa sababu ria ni maradhi au ni mambo ambayo hayawezi kuonekaniwa.